Hili ni shamba la Nadege Renito lililo kaskazini mwa mlima wa Andanapa, Madagascar. Ni hapa ambapo asilimia 80 ya zao la vanilla duniani hukuzwa. Yeye huvuna kilo 15 ya vanilla kila mwaka. Kabla ya janga la korona kuzuka, Renito alikuwa kati ya wakulima wachache ambao waliweza kuuza mazao yao kwa wakati ufaao. Japo aliweza kuuza mazao yake, ana hofu mustakabali wa baadaye, hii ikiwa ni kutokana na kupungua kwa hitaji ya mavuno hayo kimataifa.
The vanilla season this year, I think it will be very low price.
Msimu wa mwaka huu nafikiri umekumbwa na kupungua kwa bei ya zao. Bei imeshuka mno kutokana na virusi vya korona.
Very, very low price because of the coronavirus. Like the people from the abroad, they don't come here to Madagascar to buy the vanilla.
Hakuna watu wanaotaka kununua bidhaa hata kama virusi hivi vitadhibitiwa kutokana na uoga.
So it means a lot of people has stopped.
Iwapo virusi hivi vitaisha au hata kudhibitiwa, tafadhali waambie wanunue zao la vanilla kutoka kwetu. Tunachukua muda mrefu kutayarisha zao la vanilla na hakuna mtu ambaye kwa sasa ananunua mazao kutoka kwetu. Hii ina maana kuwa hatupati fulusi, hatuna chakula, hatuwezi kulisha jamii zetu. Kwa hiyo ambia wanunuzi kutoka ughaibuni kununua kutoka kwetu.
Renito anategemewa na watu wanne katika jamii yake na kilimo hiki ndicho kitega uchumi.
I have to feed my family, as I said, that
Lazima nilishe familia yangu kama nilivyosema. Lazima tuwe na miradi mingine ya kutengeneza hela.
we have to be another side project. I have my side project.
Na ni mradi wa kando.
I have a kind of studio burning CD and printing pictures.
Nina studio ya kukopi CDs pamoja na mashine ya kuchapisha picha.
Na hayupo peke yake, kuna takriban wakulima 80,000, wengi wao wakitokea kaskazini mashariki mwa eneo la Sava ambao wanategemea zao la vanilla kujikimu kimaisha. Kabla ya chamuko la virusi vya korona, agizo la serikali la Malagasy lilikuwa tayari limeanza kutekeleza bei ya chini ambayo ni dola 350 kwa kila kilo kwa vanila nyeusi. Aidha, bei hiyo inaweza kupanda na kufikia dola 600, hii ikiwa bei ya pili ya juu mno ya kiungo hicho duniani kote.
Due to the strict lockdown, internationally and especially in such country like US,
Kutokana na amri ya kutotoka nje sawa na kukatizwa kwa usafiri haswa katika nchi ya Marekani na kadhalika, uuzaji wa ice cream kwa mfano umepungua kutokana na kwamba watu wengi hawatembelei migahawa, na kwa sasa hatuwezi kukadiri hasa ni athari ipi inayotokana na uwepo wa virusi vya korona kwa wakulima.
the consumption of ice cream, for example, decreases a lot because people cannot go to restaurants, for example. But in the other side, we have noticed it very small, but
Zao la vanilla huchangia asilimia 90 ya mapato. Kwa hiyo kama kuna kuzidi kwa shinikizo kutokana na maambukizi ya virusi vya korona, hatua hiyo huenda ikalazimisha wakulima wengi kuvuna zao hilo kabla ya muda ufaao, hii ikimaanisha kuwa ubora wa zao hilo litakuwa chini.
small picking again hormone and picking they use of vanilla. So yeah, for the moment we cannot really quantify the impact, but that's the tendency for now.
Kulingana na ripoti ya Austin Hochman Mount Royal, kampuni inayotafuta na kusambaza zao la vanila duniani kote, Madagascar ilikuwa na karibia ya tani 1500 mwaka 2019, kiwango ambacho kilipiku kilichokuwa kimekadiriwa kati ya tani 1100 na 1100. Kabla ya chamuko la virusi vya korona, zao la vanila lilikuwa limekadiriwa kupita tani 2000 mwaka huu.
If the situation
Iwapo hali itasalia kuwa jinsi ilivyo, huenda kukawa na changamoto ya kufanya ziara mashambani kwa wakulima sawa na kwa wanunuzi.
remains during the harvest period, it will be challenging for buyers because we will need to recognize
Manake sharti tutimize masharti mapya yanayozingatiwa kuzuia kusambaa kwa virusi vya korona.
the various measures.
Serikali ya Malagasy inasema kuwa itaendelea kutekeleza mipango yake na kuahidi kuwatetea na kuwalinda wakulima katika kipindi hiki cha sintofahamu.
Lorsque nous observons les destinations de la vanille de Madagascar aujourd'hui, c'est 61 pays.
Kile tutakachofanya katika kampuni ijayo ni kuchukua mwelekeo wa serikali.
Nous connaissons beaucoup plus les pays qui sont les plus gros acheteurs, comme les États-Unis et quelques pays d'Europe, de la vanille de Madagascar.
Tukiangalia kwa sasa ni kwamba zao la vanila linauzwa kwa zaidi ya mataifa 61. Tunajua mataifa mengi ambayo ndio wanunuzi wakuu wa zao hili kama vile Marekani na nchi kadhaa katika bara ya Uropa.
Et donc, nous allons adopter désormais donc une approche stratégique gouvernementale
Hata mataifa kama Japan, milki za Kiarabu tayari yanatafuta kununua zao la vanila kutoka nchini kwetu.
pour négocier pour apporter aussi un support secteur nous allons dans ce sens-là.
Kwa hivyo tutafanya vikao vya moja kwa moja na kila nchi ili kuweza kujaribu kuafikiana sawa na kutoa usaidizi kwa mashirika kibinafsi ambayo yanafikiria kuchukua mwelekeo kama huo.
Là-dessus, donc, nous apprécions beaucoup les efforts qui ont été déjà faits.
Kwa hiyo kwa wakulima wa zao la vanila ambao wanapokea changamoto kutokana na virusi vya korona, wanakabili vipi hali hii mpya na hata kuhakikisha wanapata ufanisi? Mtaalamu wa zao la vanila Remy Adrian, ambaye pia ni mshauri wa biashara za mazao ya kilimo, anatupa vidokezo viwili vikuu.
Cette pandémie, conseil aux planteurs
Moja, unda muungano. Mbili,
Pambanua kilimo na biashara ulionayo. Ingekuwa vyema wakati wa majanga kuja pamoja, kukiwa na ushirikiano au chama cha muungano, inakuwa rahisi kupanga, kupokea na kusaidiana kwa pamoja. Shirikisho linatoa nguvu ya pamoja. Hii inakuwa ni ya manufaa kwa wazalishaji sawa na wakulima wa viwango vya wastani kuungana. Hii ukiangazia manufaa ya kiuchumi, mazingira na hali kadhalika. Pambanua shughuli zako, ziwe ni kilimo au za mifugo. Itakuwa vyema iwapo utajishughulisha na shughuli zinginezo za kuzalisha fedha, mfano kujishughulisha na kilimo cha chakula, mfano ngano, mpunga au hata ukulima wa mifugo ambayo inachukua msimu mfupi kuvuna kuliko zao la vanilla. Kando na hayo, kuna miradi kama vile ukulima wa samaki, kakao, nyuki ambayo inahusishwa na kilimo cha vanilla.
Cette pandémie-là n'est pas le premier catastrophe.
Janga hili la korona si la kwanza kuwapata wakulima wa zao la vanilla. Kuna majanga ya kiasili, mfano vimbunga na mafuriko.
Licha ya serikali za bara Afrika kuweka mikakati ya kukabili athari zinazotokana na virusi vya korona, wataalam wanaonya kwamba katika siku, wiki na miezi ijayo hali huenda ikawa mbaya zaidi kwa wakulima ambao tayari wanasikizia makali haya kutokana na kukatizwa kwa shughuli zao za kawaida. Lakini kwa wewe ambaye unashabikia aiskrimu, hali huenda ikawa mbaya zaidi, maanake itakubidi ugharimu hela zaidi ili kuweza kupata aiskrimu unayoshabikia. Linus Mwashigadi, BBC.